الحمد لله الذي لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلنا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi mwalimu wa umma huu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, ikiwa tuko ndani ya Ijumaa ya kwanza nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukumbushane kile ambacho kwamba kinafuatia baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametugusia kitu hicho ndani ya Qur'ani mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu aliwaita walimwengu kwa sifa ya iman, na akawaita kwa sifa hii wale ambao kwamba tayari washaipata sifa hii tukufu ya iman baada ya kutamka kalima la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na mwanadamu kufikia viwango vya Uislamu, kisha akapanda daraja akawa sasa amepata sifa ya iman. Mwenyezi Mungu anamwambia, enyi mlioamini, tunakufardhishieni, tunakulazimisheni kufunga kama vile ambavyo tuliwalazimisha waliokuwepo kabla yenu, ili mupate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ibada ya funga Mwenyezi Mungu aliileta ili wanadamu ama Waislamu au wale waliofikia sifa ya iman wapate tajriba na mazoezi maalumu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini funga hii ambayo Mwenyezi Mungu ametulazimisha, ya kwamba Allah aliwalazimisha waliokuwepo kabla yetu, sio funga ile ambayo inaendelea ndani ya Kenya hii, sio hiyo. Hii ni funga nyingine aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo Mwenyezi Mungu amezungumzia ndani ya Qur'ani Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu aliposema ya kwamba watu waingie kwenye funga wakati ambapo mawingu meupe na meusi yameanza kudhihirika. Unaweza kusema sasa mawingu meusi ndio haya na mawingu meupe ndio haya, ambao ni wakati wa alfajr as-sadiq, masaa ya saa 10 usiku, 10:30 mpaka kuelekea saa 11 wakati wa swala alfajiri. Muislamu anaingia kwenye funga wakati huo na anaivunja funga yake aliposema Mtume, idha gharubati shams faqad aftara as-saimu, pindi linapozama jua yule aliyefunga tayari kashafungua. Kwa hiyo aliyefunga hafungui kwa sababu ya adhani ya salatul maghrib, lakini anafungua funga yake wakati jua linapozama. Kwa hiyo funga yetu sisi aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, aliyotufaradhishia Allah jalla jalaluhu, ni funga ambayo ina wakati maalum, na wakati huu Mwenyezi Mungu akasema ayyaman ma'dudat, pia hayo masiku ni masiku maalum ya kuhesabika machache, wala sio kwamba tunafunga siku 40 ama 50 ama 60 au mwaka mzima mpaka tufe ndani ya funga tukamwone Muhammad alayhi salatu wasalam. La, tunafunga kwa nyakati alizotokea Allah subhanahu wa ta'ala, na makusudio ya kufunga ili tupate mazoezi ya kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tupate kufahamu kwamba ile hali ambayo Waislamu wanaishi nayo ama waliishi nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo maisha ambayo wanatakiwa Waislamu hawa waishi kwenye miezi mingine. Kama ulikuwa ukitoa sadaka kwa wingi ndani ya Ramadhani, ufahamu kwamba uchamungu huo uwe nao mpaka nje ya Ramadhani. Kama ulikuwa ukifuturisha watu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa namna mbalimbali za iftar, ima kwa tende, ama kwa maji ama kwa chakula, ufahamu kwamba hali hiyo bado ipo. Unatakiwa uendelee kutoa chakula, uendelee kutoa maji na uendelee na mengineyo. Na kama ulikuwa umeweka azma baada ya Ramadhani mimi nitatoa 2000 ama 3 za sadaka, bado hiyo ipo. Kila mwezi uweke kwamba mimi nitapeleka msikitini 1000 zangu 3, ziangalie zitatolewa stima ama zitafanywa nini. Kwa hiyo la'allakum tattakun, makusudio ya mwezi mtukufu Ramadhani sio kwamba eti watu wawe empty ndani ya msikiti. Ramadhani ilipoingia, izdiham fil masajid, misongamano mbalimbali kwenye misikiti, misongamano ya wafanyabiashara ipo katika misikiti, misongamano ya waswaliji ilipatikana msikitini, misongamano ya durusi mbalimbali ilikuwepo ndani ya nini, ya misikiti. Kwa hivyo hata wale masheikhi na maustadhi na madai mbalimbali ambao walikuwa wameka durusi misikiti mbalimbali, durusi kama hizo ziendelee. Lakini almusiba, msiba uliokuwepo mzito, mashekhe waliobakia duniani na maustadhi waliosalia duniani ni sawasawa na wafuasi wao, wako sawa. Kwa sababu gani? Maustadhi wataweka durusi misikitini Ramadhani mzima, kila msikiti, adhuhuri yuko Muzdalifa, alasiri yuko Muhajirin, magharibi sijui yuko wapi, durus alfajiri yuko msikiti fulani. Lakini ikishafika salatu Eid, akishamalizana Eid, vitabu vinaregeshwa. Sifatu salati nabii, regea hapo kwenye bagi. Majmui fatawa, rudi pale pako. Vitabu vinarudi kwenye makabati vipumzike, kwa sababu mwezi wa durusu umeisha. Na hivyo hivyo waswaliji nao pia wako namna hiyo. Ramadhani ikiisha swala hakuna, Ramadhani ikiisha durusi hakuna, Ramadhani ikiisha sadaka hakuna. Tunakwenda namna hiyo. Lakini hali kama hiyo si malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kabisa. Kwa hiyo wale maduat warekebishe tabia hii mbaya, na wale wasikilizaji nao warekebishe pia. Kama wewe ulikuwa ukisikiliza darsa wakati wa Ramadhani, ikiwekwa nje ya Ramadhani kaa usikilize. Ama ulikuwa unalala msikitini kwa sababu haina budi, sasa njaa imefika kooni, si ndio? Kwa sababu kuna kufunga na kuna njaa. Sasa sisi zile zetu tunasema ni njaa. Kwa nini? Kwa sababu fadhila na utukufu na malengo ya Ramadhani hayapo. Na ingekuwa tulifunga funga, huu msikiti ingawa sasa kule kumejaa watu kote huko, si ni kweli? Lakini maadamu hatukufunga funga, tulikuwa na njaa, ndio hali hii tuko nayo. Ndio Mtume akasema roba saimi, huenda kwamba yule mwenye kufunga akawa kwenye funga yake hakuna chochote anachojivunia wala kukipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa aljuu wal atash, isipokuwa ikawa faida yake na malipo yake ni ile njaa aliyoshinda nayo na kiu alichobaki nacho, kwa sababu malengo ya funga yenyewe hayapo. Malengo ni watu wazidi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wala malengo sio kumtoroka Allah jalla jalaluhu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema tumekufaradhishieni kufunga, makusudio la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nini maana ya kumcha Allah? Antaj'ala bainaka wa baina adhabi llahi waqaya, ni kuweka baina yako wewe mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuweka baina yako na Allah, ni kuweka baina yako na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala kizuizi. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kila mmoja alikuwa ameweka kizuizi baina yake na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, bikuthrati salawat, kwa sababu wa wingi wa sala zilizosali na wingi wa Qur'ani aliyosoma na wingi wa sadakati alizotoa. Hii ilikuwa ni kizuizi baina yake na nini? Na moto wa Allah jalla jalaluhu. Lakini kizuizi hiki tukisha kivunja hakipo tena. Tayari tukiwa tuko wiki ya kwanza katika mwezi wa Shawwal, wapo ambao tayari washazini ndani ya wiki hii moja, wapo tayari ambao washazini ndani ya wiki hii. Yale maisha yaliyokuwepo ya madhambi na maasi yasharudi pahali pake. Hata Shawwal haijaisha, hata kufunga sita hajamaliza, lakini tayari hiyo sitara kashaiondoa kila kitu. Kwa hiyo malengo na uchamungu wenyewe maana yake ni kuweka Ni kujalia baina yako wewe au na baina yangu mimi kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, waqayatun, kizuizi ambacho kinakuzuia kuingia wapi? Katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bifi'li awamirihi, kwa kutekeleza maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hicho ndio kizuizi chenyewe. Kwanza kutekeleza aliyotuamrisha Allah, pili kujikataza na kujizuia yale aliyotukataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hiya asasu dini kulli, na huu uchaji Mungu ndiyo msingi wa dini mzima. Kumcha Allah, kuyafata yale aliyotuamrisha Allah na kuyaepuka yale aliyokataza Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo msingi wa Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema wa idha nadaitum ila salat, na pindi munapoita watu kuja kwenye kuswali, adhana inaadhiniwa, jamani, hayya ala salat, hayya ala salat, takhadhuha huzwan wa laiba. Wapo watu kati yao wanaichukua hii sala kwamba ni upuuzi na mchezo. Akihitajia kusali atasali, na kama hajahitajia kutosali basi. Wanaifanya hii ibada ya sala ni jambo la kejeli na mchezo. Anasali anapojihisi kusali na anaiacha ibada atakapokuwa nafsi yake tayari kishatuma hivyo. Kwa nini Allah anasema hivi? Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, kwa sababu hao wanaoitwa kwenye kusali alafu wafanye swala ni upuzi na mchezo, kwa sababu hawana akili, hawana maarifa. Na ingelikuwa wana akili kweli wasingesikia adhana kabaki nyumbani mwao, na ingekuwa wana maarifa ziada wasingesikia iqama wakabakia bado wameshughulika na shughuli zao. Lakini wenye akili ya kisawasawa wakisikia adhani na waita msikitini kusali, tayari wanajitayarisha kukimbia msikitini. Kwa sababu gani? Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala, jambo la kwanza ambalo kwenda kuhesabiwa nalo mja siku ya kiyama ni ibada yake ya swala, sio funga, sio sadaka, sio tilawa al-Qur'an. Kwanza itazamwe ibada ya swala, na ndio ibada ambayo Mtume anasema as-salatu as-salat wama malakat aymanukum. Jamaa, sala hapa ni wasia wa mwisho wa Mtume, anaiaga dunia, anahusia umma wake sala sala, wama malakat aymanukum, na wale wote waliomilikiwa na mikono yenu nye mnaowalea, mnaowatazama na kuwachunga, waimizeni jambo zima la sala. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha. Muhammad, waamrishe jamaa zako, ndugu zako, wanao, bibi zako juu ya jambo zima la kuswali. Wastabir alaiha, kisha hiyo swala sasa ukishakuwa unawaambia wao kuwa mgumu juu yake na uwe kielelezo chema kwao. Bimaana kwanza itangulie kwako hiyo swala, alafu usiwe rahisi katika jambo hili. Watukufu wa Islam, malengo na shabaha ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni zoezi kamili kwa Waislamu kuweza kumcha Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ndio nguzo na msingi wa dini nzima. Wa miqyasu tafadhul baina an-nas fi dunya wal akhirah, na ucha Mungu ndicho kipimo cha baina ya watu kwa fadhila ambazo wameshindana kwazo katika dunia yao na akhira. Kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndicho kipimo ambacho tunapimwa nacho sisi. Ni nani ashabu siratu sawi wa man ihtada, ni nani aliyeikamata njia iliyonyooka na ni nani aliyefaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa unwanu alqurb min Allah, na ni sampuli mojawapo ya kumkurubia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa shartu najati min sukhtihi wa nari, na ndio sharti ya mafanikio kutokamana na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile na hasira zake. Wa dukhulu jannatihi, na kuingia kwenye pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima tujipambe na sifa ya uchamungu, ni lazima tujipambe na matendo mema, Ni lazima tujiepushe na machafu na mabaya na tuishi kama yale maisha tulioishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walidha kanat taqwa wasiyatu llahi lilawwalin wal akhirin. Kwa sababu hiyo wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waliotangulia kabla yetu na kwa sisi tuliosalia duniani, Mwenyezi Mungu ametuhusia kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye anasema ndani ya Qur'an, walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Jamani, kumbukeni na mjue hili, vyote vilivyoko mbinguni na vyote vilivyoko ardhini ni vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vyote na vyote vinamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum, hakika tuliwahusia waliopewa vitabu kabla yenu enyi ummat Muhammad. Wa iyyakum an ittaqullah, na vile vile wasia huu tukakupeni na nyinyi ummati Muhammad, ya kwamba mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake salini, acheni tabia tariku sala, fungeni, acheni tabia kuacha funga, acheni zinaa, njoni kwenye nikaha shar'i, acheni riba, njoni kwenye biashara halali. Anittaqullah, tuliwahusia nyie kama tulivyowahusia waliokuwepo katika umam kwamba mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutekeleza wajibat awamirillah subhanahu na kujiepusha na makatazo aliyotukataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wasia Mwenyezi Mungu kwa waliotangulia duniani na kwa waliobakia ni kwamba muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walakin wa in takfuru, kama mtakataa, mutakanusha kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mufatane na ashghali mbalimbali za dunia yenu, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Mwenyezi Mungu anaregesha tena mwanzo wa aya unakuja tena mwisho wa aya, kwamba vyote vilivyoko mbinguni na vilivyoko duniani vyote ni vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vyote vinamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana Allahu ghaniyan hamida, na Mwenyezi Mungu daima ni mkwasi, ni tajiri, hahitaji chochote kwa viumbe vyake. Ghaniyan, ani ametakasi, ni mtajiri kweli kweli, hana haja na chochote kwetu. Hamidan, tena ni mwenye kusifiwa. Kuna vingi vinamsifu. Allah sema watairu safatin fi jawi sama, hata vindege vinavyopaa hewani huko mawinguni huko, hivyo vinamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna viumbe vingine Allah sema nini? Wayusabbihu ar-ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati, hata zile ngurumo za radi ni kiumbe hicho kinamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema kinamsabihi, hizo radi zinamsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati huo malaika wapo chini ya uoga kwa sababu ya ngurumo zake, wakimhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa sisi tutamkufuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuache sifa na wasia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa kumcha yeye, Mwenyezi Mungu anasema kwanza yeye ni mkwasi, ni tajiri, hana haja kabisa, wala sio fukara ya kwamba eti tukikosa kumwabudu Allah atapungukiwa, ya kwamba sisi tukimasa Allah Allah atafilisika. Hakuna. Ghaniyan, kwanza anachukua sifa ya jeuri kwamba yeye ni tajiri. Hamidan, kisha kuna vitu vingi ambavyo vinamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu anasema tena na Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, ikiwa mtakuwa tayari kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakujalieni muwe na akili timamu na upambanuzi wa kuona haki iko wapi na batili iko wapi. Kama vile leo tunapotazama taarifa, tunapotazama runinga na simu zetu za mkononi na kuona taarifa za maajabu katika dunia hii, tunajiuliza, kwani hata akili hawana hawa? Si ni kweli? Kwa nini tunajua hawana akili? Kwa sababu ya kufanya bidii ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si rahisi ati nije msikitini mwambie sasa Waislamu kuanzia leo inshallah uzeni vitu vyenu, tuje hapa msikitini kila mmoja afunge mpaka akakutana Muhammad, alafu mfunge nyinyi. Ni vitu vinafanywa na watu hawana akili, lakini wanaomcha Allah ni watu wana akili, ni watu wana akili.
Wanasikiza maneno kisha ile hotuba leo sijaielewa bana. Ana akili, lakini ambao hawana akili pole pole unakutana na jahannam pole pole, kwa sababu Mtume anasema la yusma'u bi yahudiyan au nasraniya, hatosikika kwangu mimi Myahudi ama Mkristo asikie habari zangu mimi kwamba nimefika, kisha afe akiwa bado ni Myahudi, afe akiwa bado ni Mkristo, illa kana min ashabi nar, isipokuwa atakuwa ni mtu wapi? Wa motoni. Hadithi ya Mtume sahihi. Baada ya kutumilizwa kwa Muhammad alayhi salatu wassalam, Mtume akatamka maneno haya ya kwamba hakuna atakayebakia kwenye Uyahudi wake na Ukristo wake isipokuwa kiaga dunia akaondoka hivyo, huyu ni mtu wa motoni. Sasa hali ikiwa ni kama hii, Mwenyezi Mungu anatupatia ahadi ya kwamba tukimcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atatujalia upambanuzi. Wewe mwenyewe unakuwa na upambanuzi ya kuelewa haki ni gani na batili ni gani, ya kusikiza maneno na ukayafuata yaliyokuwa mema na ukayaacha yaliyokuwa maovu. Wa yukaffiru ankum sayiatikum, kisha baada ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu akakupa tuzo ya upambanuzi, ukaelewa batili na haki ni gani, Mwenyezi Mungu anasema fadhila ya pili, tunakufutieni makosa yenu. Naam, mnayo madhambi, lakini kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza Mwenyezi Mungu anakujalieni upambanuzi duniani, alafu Allah anawasamehe makosa yenu. Wa yaghfir lakum, kisha Allah anakusameheni dhambi zenu. As-sayyi'at min as-saghair, Mwenyezi Mungu anafuta yale madogo madogo yote kwa uchaji Mungu, kisha Allah anafuta ile mizigo ya madhambi mizito kwa kuomba msamaha. Wallahu dhul fadli alazim. Kisha Mwenyezi Mungu anakamilisha aya akisema Mwenyezi Mungu ni mwingi wa fadhila tena zilizokuwa kuu. Allah ametufadhilisha kwa uchaji Mungu, na Allah akatupatia fadhila kubwa ya kwamba baada ya kumcha yeye Allah anatupatia maarifa, anatujaza maarifa, anatujaza upambanuzi wa kuifahamu haki ni gani, batili ni gani, ya kufahamu sunna ni gani na bid'a ni gani, ya kufahamu ibada iliyokuwa sahihi na ibada iliyotungwa na kubuniwa. Huu ni upambanuzi wa kipekee unatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fattaqullah wa yuallimukum Allah, mcheni Allah naye Allah atakufundisheni. Kwa hiyo kuna ufahamu maalumu unatoka mbinguni mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nao unapatikaniwa kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu anatuambia, nikimalizia hutuba yangu ya kwanza, wa kaifa takfuruna, nyie mnakuwa vipi sasa mnakufuru? Vipi nafikia pahali mnamwacha Allah, mnamkosea Mola wenu, mnaingia kwenye ukafiri. Wa antum tutla alaykum ayatullah, na mnasomewa maneno ya Allah daima. Inakuwaje afikie wakati mtu ache sala wakati amesomewa aya mbalimbali za sala? Inafikiaje pahali mtu ache ibada wakati aya zimesomwa kwake? Inafikiaje mahali mtu amshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati habari ziko wazi kwamba mshirikina anaishi motoni milele? Inakuwaje? Wafikum rasulu, kisha eti mnamkufuru Allah wakati Qur'ani mko nayo, wakati mtume mko naye, ahadithu sahiha zipo. Waman ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim, na yule atashikamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akashikamana na Mola wake mlezi kweli kweli mpaka mwisho wa pumzi zake akaondoka kwa hali hiyo, Mwenyezi Mungu anasema faqad hudiya ila siratin mustaqim, huyu sasa ameelekea kwenye njia iliyonyooka. Al-i'tisam billah, mshikamano wetu iwe ni baina yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tushikamane na Allah jalla jalaluhu, wala isiwe ni kwa msimu, isiwe ni kwa muda maalum, bali ikiwa ni qiyamu layl, bado qiyamu layl ipo. Ikiwa ni witri, bado witri ipo. Baada ya salatu isha, Muislamu akiwa hana azma kuamka usiku asali rakaa zake za witri, kwa sababu ni wasia Mtume anamuhusia sahaba wake, anamuhusia sahaba wake juu ya salatu witri. Ni sala ambayo Mtume alikuwa haiachi kamwe fi safar, anapokuwa safarini na anapokuwa nyumbani kwake, bado salatu witri iko kwenye maisha yake. Leo kutoka Ramadhani ilipotutoka, wangapi wameswali salatu witri kati ya sisi hapa? Baada ya Ramadhani na Eid, wangapi washakumbuka kuiswali witri? Ama ndio ilisha hivyo? Watukufu Islam, atakayeshikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema mtu huyu ameingia katika uongofu wa barabara iliyonyooka. Ata ibn dhanb kama la dhanba lah,